Hello watu wa Mungu, siku ya leo tumepata nafasi ya kuzuru katika kanisa la Shanzu Gospel Revival Center, na katika kipindi chetu cha Sunday Voice Shift tumekutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Johnson Kazungu. Yeye ni mchungaji mwenyeji wa kanisa hili na tumebarikiwa kupata nafasi ya kumhosti kama mgeni wetu wa kipindi hiki cha Voice Shift, ambapo kama mnaelewa New Voices Real Story. So mimi naitwa Mr. Ndoje na natamani sana siku ya leo tuweze kupata elimu kubwa sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Johnson Kazungu. Na mchungaji, habari yako?
Mzuri sana brother.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajisikiaje kwanza kupata nafasi ya kuhudhuria ibada ya kwanza ya mwaka 2026?
Sikia vizuri sana na sema Bwana asante kwa kutupatia fursa ya kuona Jumapili ya kwanza ya mwaka huu wa 2026.
Sasa hii ni Voice Shift. Sasa tunakwenda kuingia katika kipindi ambacho sasa cha kumtwanga maswali mtu wa Mungu. Ni kweli ni pasta, lakini hatutamuonea huruma, tutamtwanga maswali ili aweze kutupa elimu katika jamii ambayo inatamani kupata real story ambazo zinapatikana katika kipindi hiki cha Voice Shift. Pastor Johnson,
Ndio.
wewe kama Pastor Johnson ni nani nje ya madhabahu? Yani ukiwa wewe sasa, yani ukiwa yani sasa ni pastor, lakini sasa nje ya upasta, nje ya madhabahu, wewe ni nani?
Nje ya madhabahu mimi kwanza ni mume wa mtu. Nimeoa, kuna mke mmoja na Mungu ametubariki na watoto wawili, wakivulana na wasichana. Wamekuwa watu wakubwa sasa, wako mashule ya upili huko wengine.
Okay.
Na nje ya madhabahu tena mimi huwa ni mwalimu.
Okay.
Mimi nimesomea walimu, nafunza masomo ya science, biolojia na kilimo.
Okay.
Kwa hivyo mimi ni mwalimu wa darasani kabisa.
Nikuongeze swala la uchokozi.
Ndio.
Sawa. Hivi unaweza kutuambia mchungaji ni nani nje ya madhabahu? Yaani mchungaji ni mtu aina gani nje ya madhabahu?
Mchungaji nje ya madhabahu, nikiwa mimi mwenyewe ama nijieleze. Mimi mwenyewe, mimi nikiwa nje ya madhabahu, mimi ni mwalimu. Mimi ni mume, mimi ni baba. Mimi ni kiongozi wa jamii.
Mtu wa Mungu. Na kama usingekuwa mchungaji, kitu gani ungekifanya?
Mimi ningecheza muziki tu. Mimi napenda muziki. Mimi kama singekuwa mchungaji ningekuwa naimba. Ninacheza gitaa, napenda kucheza keyboard, napenda kufurahia nyimbo tu. Mimi mwenyewe ni mwimbaji, nimetoa kanda yangu na ningeimba.
What?
Singetoka kanisani. Ningekuwa nakuja kanisani naimba, naongoza praise, alafu naenda nyumbani. Hivyo ndio nilikuwa nimejipangia.
Okay. Tunashukuru sana. Mmeshajua sasa Mchungaji Johnson kama singekuwa mchungaji manake angekuwa mwimbaji. Kikweli kuna watu wengi wamejificha sana kwenye uimbaji, hususan kama mimi. Mimi ni mwimbaji na nashukuru Mungu nyimbo zangu mimi zinapatikana kwenye digital platform zote ulimwenguni kote.
Ndio.
Mimi huwa napenda sana kuimba. Lakini nikienda mahali kuimba watu wananiambia wewe unakimbia.
Napenda kuimba. Unakimbia.
Sasa wewe unaona unaniambia ndio unakimbia.
Kwa hivyo mimi nami nilikuwa nakimbia.
Wewe ulikuwa unakimbia.
Ndio.
Sasa kama ulikuwa unakimbia, nataka nikuulize swali lingine.
Ndio.
Zama hizi imani ni kama watu wanasema imani imepoa, yani kulingana na ulimwengu wa utandawazi.
Ndio.
Katika hali ya kuonesha kwamba watu wanasema kwamba imani inazidi kupoa siku hizi, wewe unasemaje? Wewe unaonaje?
Niseme hivi kwamba Biblia kitabu cha Timotheo kama sijakosea inasema kwamba siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Watu watakuwa na tabia ambazo hazimpendezi Mungu.
Okay.
Kwa hivyo kusema ule kweli, imani imepoa. Nakubaliana na wao.
Okay.
Nakumbuka wakati tulikuwa vijana wadogo, tulikuwa tukienda kesha. Mimi ningepiga mguu kilomita kama 10 na hivi.
Kilomita za kutosha.
Naenda wapi? Naenda mkutano wa kukesha tu peke yake.
Wakukesha.
Hakuna chakula, hakuna chochote, ni kukesha na kurudi nyumbani. Lakini huo moto ulikuwa unawaka.
Hakukuwa na magita, hakukuwa na vyombo vyote, tunapiga mkono hivi na tunasifu Mungu usiku mpaka asubuhi.
Okay.
Imani.
Imani.
Kwa hivyo unakuta siku hizi wengi wamepunguza kidogo, lakini wako ambao bado wako moto. Kwa hivyo ningesema imani imepoa ni kwa ujumla. Ni kwa ujumla.
Na nikuulize swali lingine la uchokozi, Pastor. Je, ni changamoto ipi kubwa zaidi inayokabili Wakristo wa kizazi cha sasa?
Sisi tunawaita Gen Z hapa Kenya. Gen Z hapa Kenya hao.
East Africa naona hiyo Gen Z imeenea sana.
Iya, hata Tanzania kule Uganda bado ni Gen Z.
Ukienda Uganda, ukienda Tanzania.
Changamoto ambao wanapitia hawa kizazi cha sasa, mimi ningesema kwanza hawana muda na Mungu wao. Ukosefu wa muda na Mungu.
Okay.
Mimi nakumbuka tulikuwa tukienda kesha maombi huko milimani. Nawe nakwambia, tunapelekwa milimani na bishop na kesha huko mpaka asubuhi. So kizazi cha kwanza changamoto wako nayo, hawana wakati na Mungu wao.
Okay.
Utapata muda mwingi sana wako kwa mtandao. Naamini na kila ambacho wanaangalia pale si mahubiri, wana chat kwa Facebook, wanajifunza mambo mengine namna hiyo. Kwa hivyo changamoto ya kwanza, hawana muda na Mungu. Na kama huna muda na Mungu, hauwezi kukuza uhusiano wako na Mungu. Ni lazima uwe na muda na Mungu, uombe, utafute neno, usome neno, umtafute Mungu, ndio ujenge uhusiano wako na Mungu.
Nimeshukuru sana, majibu yako ni mazuri sana Pastor. Na kiukweli hata mimi naungana na wewe kwa sababu Biblia inasema watu wawili watatembea katika njia moja pasipo kupatana.
Kubaliana.
So kama huwezi kutembea katika mapatano wewe na Mungu, manake hakuna vile utakuwa unaongezeka kimani. Hakuna vile utakuwa na imani na Mungu ambao Mungu hutembei naye, ambao hujapatana naye.
Hautembei na yeye, haujapatana na yeye.
Na wakati mwingine pia watu wengi tunakosa time ya kusoma neno la Mungu. Kama tulivyopata mahubiri ya leo ya kwamba watu wengi, mtu ako busy leo, ukiingia kizazi cha leo watu wanakesha kwenye ma TikTok live, Facebook, Instagram, WhatsApp, kwenye magrupu na nini na nini.
Shughuli nyingi, Facebook, Instagram.
Yaani ana magrupu kwenye simu yamejaa.
Ndio.
Lakini kupata hata 1 second kupita neno la Mungu limekosekana. So hiyo mimi na agree kabisa na wewe.
Yeah.
Sasa swali langu ambalo naweza sema la kiuchokozi ama la kizushi ama linaweza kuwa liko nje ya mada.
Nani shida?
Je, mchungaji anaweza kufanya biashara ama shughuli yoyote na akawa mchungaji na akaendesha shughuli zake za kiuchungaji, lakini huku pia anafanya biashara na ama shughuli zingine?
Kwanza acha nikwambie, ni vibaya mchungaji awe hakuna kazi anafanya. Mimi maoni yangu binafsi, sipendezwi na mchungaji ambaye anategemea washirika.
Washirika.
Sipendi. Napenda mchungaji ambaye mbali na hii ni huduma tunafanya, si kazi, huduma tunafanya. Awe ana kazi zake, awe na biashara zake, anaweka mifugo, analima, anafanya mambo, anafanya biashara zake, awe ana pesa.
Okay.
Mchungaji akiwa ana kitu chake mwenyewe, hata heshima pia itaongezeka. Kwa hivyo mimi naunga mkono wachungaji wafanye kazi.
Manake Paulo anasema mimi kama Paulo napopata muda nashona mahema ili asiwalemee washirika.
Ndio. Yesu
Sasa unamwambia nini mchungaji ambaye hata kulipa rent ya nyumba yake anategemea washirika, school fees ya watoto wake, maisha yake yote kiujumla anategemea washirika? Unamwambia nini mtumishi kama wa namna hii?
mimi ningemshauri, mshauri. Na ushauri huwa mtu unaweza uchukua ama uache. Mimi kivyangu ningemshauri atafute kitu cha kufanya. Weka biashara. Fungulia mke wako biashara. Muwe mko busy mnafanya kitu fulani. Unaona? Na kama ile biashara hutasimamia wewe, uajiri mtu asimamie. Lakini uwe una mapato unapata kule. Kwa njia hiyo utakimu mahitaji yako na utakuwa na stress ya kuwa siku hizi hawatoi, siku hizi washirika hawatoi.
Hakuna ati sadaka imeenda chini, mafungu la kumi hayaoni. Hapana. Mungu ndiye amekuita. Wacha Mungu akuhudumie kupitia watu.
Yeah, nimeshukuru. Na kuna swali lingine ambalo ninataka kujua. Je, mchungaji anaweza kuwa na hofu, stresi au kushindwa kama watu wengine?
Kwanza mchungaji ndiye ana stress nyingi sana. Kama kuna kazi na stress ni ya uchungaji, kwa sababu yale mambo unayapata kwa washirika, ushauri ambao unafanya. Mimi hupigiwa simu mpaka saa 6 usiku. Kijana nini, pastor, niko na shida niombee. Unabidi uache kulala, uende mahali uombe pale unaombea nyumbani. Wote. Kwa hivyo umesema kuna nini? Stress,
Stress, hofu na kushindwa.
hofu. Hofu hushika kila mtu. Ni Mungu tu hutusaidia kwa neema yake. Mungu tusaidie kwa neema yake. Wakati mwingine unaombea mtu, sasa ni ile Mungu tu anakusaidia, lakini unajua hii hali ni ngumu. Unaona? Unaona hii hali ni ngumu hii.
Unahisi kama hawezi pona.
Hapana. Lakini Mungu anakufunika tu na neema yake, Roho Mtakatifu anakusaidia. Unaomba kwa imani na baadaye Mungu anapata utukufu. Maana baadaye inafanyika.
Okay.
Yaani katika hiyo baadaye inafanyika na Mungu anapata utukufu.
Pastor, tuna maswali yetu machache ambayo tumebakisha, ambayo tungetamani pia jamii iweze kufahamu zaidi. Je, naweza sema labda, je, kanisa lina nafasi gani kwenye masuala ya mental health?
Jambo la swali zuri sana. Afya ya akili jambo la maana. Wakati akili yako haifanyi kazi vizuri, mambo yako yote yanaenda makosa. Na msongamano wa akili sana sana unaletwa na mawazo mengi, unajaribu kufanya mambo yako hayaendi vizuri. Kama sisi wachungaji, umejaribu kanisa, washirika wako, wamama wanatoka, unapambana na hali yako, unaweza kupata hilo mental health.
Okay.
So kanisa lina nafasi kubwa sana. Sababu gani? Upande wa ushauri, unakuja unashauri watu. Mara nyingine una kijana anakuja kwako ameng'ang'ana, kuna school fees, kuna nini, unamshauri, unamuombea. Unaona? Mara nyingine pia katika upande wa mental health tunakuwa na wakati wa kufundishana. Kama kikundi cha kina mama wanaketi, tunaletea mtu anawaongelesha. Wazee pia huwa wana kikundi chao hapa kanisani, wanaketi pia, kuna watu wanaongelesha vijana namna hiyo. Watoto pia kabla warudi shule huwa tunakuwa na kipindi na wao tunaongea, kwa sababu mental health inapata hata watoto wadogo, sio watu wazima peke yake.
Okay.
Utapata mtoto anaenda shule lakini amekorogeka kwa sababu ya maisha ya jamii. Kuna watoto wengine hapa kanisani wazazi wao hawajaokoka, kule nyumbani ni vita tu. Sasa anakuja hapa kanisani amekorogeka, akili haifanyi kazi. So tunakuwa na wakati nao tunawaambia, tunaongelesha, tunawaambia hii ni maisha yako, amini Mungu na Mungu atakufungulia njia. So kanisa lina nafasi kubwa sana la ushauri na uombezi.